Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, mambo yamezidi kunoga, utamu kunoga. Ligi Kuu Tanzania Bara, nadhani macho yote yameelekezwa katika AFCON 2019 inayoendelea hivi sasa na imefikia patamu katika nchi ya Misri. Naam, tunazungumza hivyo baada ya kuonekana kabisa kwamba timu zetu kubwa, yani tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam na Young Africans, pia mawazo yake na akili zao zimeelekezwa kule wanakuambia Misri, katika jiji la Cairo na miji mingine ambayo ligi AFCON inazidi kuendelea na mataifa yetu yanazidi kukipiga, na bahati nzuri wazee wa kuokota, wazee wa kudundwa, yani tunazungumzia sisi wabongo ambao maneno mengi, perepete nyingi, lakini uwezo uwanjani ni mchache. Ni kwamba bado tunaendelea kuchabwangwa zile goli za kushiba, za kucheba, yani kila mtu amejigeuzia kama jamvi la wageni ambalo yoyote yule anaweza kulalia tu. Naam, tukiachana na hivyo ni kwamba ahueni na macho yote yetu yanaelekezwa katika usajili unaoendelea katika timu zetu kubwa mbili, yani Simba versus Yanga. Na kwa taarifa tulizozipata ni kwamba Yanga imepata saini ya mchezaji ambaye anaitwa YOUCEF BELAILI ambaye ni Mwalgeria huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Esperance ya Tunisia. Naam, Mwalgeria huyu ambaye amekuwa na rekodi nzuri ya ufungaji wa mabao na pia katika AFCON inayoendelea ameshaweza kuifunga timu ya Senegal goli 1-0, lakini Yanga bila kusita, yani wanakwambia Simba bila kusita, yani mchezaji huyu amekwenda katika timu ya Simba na Simba bila kusita imeamua kuvunja kitita chake cha kutosha, yani manoti mapene si haba, kwani wanakwambia milioni 750 ndizo zilizoweza kumchukua mchezaji huyu kutoka klabu ya Esperance. Wanakwambia mchezaji huyu ameweza kubeba ndoo mbili za CAF Champions League na mkataba alioingia na wanajamii wa Simba ya Dar es Salaam, wazee wa Msimbazi hawa chini ya Mo Kassim Dewji, baada ya kuvunja kitita cha milioni 750 kwamba ameingia mkataba wa jumla ya miaka 2 ili kuweza kukitumikia kikosi hicho cha Msimbazi. Wanasema Simba wanasema kwa sasa wao ni wa kimataifa zaidi. Wenzao wamesajili wachezaji ambao ni wa hapa hapa, lakini wao wamevuka mabara na nchi zile zilizoendelea kisoka. Wanazungumzia wakizidi kujitapa, wanasema Simba kwa sasa imeshachukua Wabrazili watatu na hivyo kumchukua Mwalgeria mmoja kama huyo anayecheza klabu ya Esperance, wao wanaona ni kama kunywa maji, kwani kitita walichokitenga takriban bilioni 5 kwa ajili ya usajili tu ni kama kinaguswaguswa, kwani hata bilioni 1 bado, na wameahidi kwamba zahama ya usajili bado inaendelea. Washabiki wao waendelee tu kuangalia ile saa 7 mchana. Na huyu yes, YOUCEF BELAILI ambaye ni striker miongoni mwa mastriker ambao wanaaminiwa pia na kocha wa Algeria, wanasimba wajiandae kumshuhudia akidropishwa ile mida.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.